Basi unitazame mama. Mama, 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 nakuomba mama, mama amka, mama amka, mama amka, mama amka, mama.
Nimepitia maumivu na changamoto nyingi, lakini imani imenifanya niendelee. Yeah, ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka.
Karibu, karibu basi.
Asante.
Mbona umechelewa?
Nimechelewa, kuna kazi nilikuwa nafanya.
Tulikubaliana ufike saa 9, lakini cha ajabu sasa hivi mpaka saa 10 dakika 39 ndo unatokea.
Hapana baba, nimechelewa, kuna kazi nilikuwa namalizia ndio imenifanya nikaa na ubize nikachelewa.
Na kwa nini hukunipa taarifa? Maana nilitakiwa mpaka sasa hivi niwe nimetoka, niwe sipo. Nilisubiria angalau hata meseji kutoka kwako, lakini cha ajabu kimya. Mbona sijakuzoea hivyo mama? Shida nini?
Nisamehe baba, haitajirudia tena.
Bahati yako kwa sababu uko hapa, lakini isingekuwa hivyo ungerudi huko ulikotoka.
Asante, haitajirudia tena.
Sawa, twenzetu basi tuingie ndani.
Wapi tena?
Wapi tena kivipi? Nimekuita hapa uje tuingie ndani tumalize. Sasa tena unavyoanza kuniambia wapi? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo ulikuwa unakuja kufanyaje hapa? Mbona unataka kuniboa?
Hapana, siwezi kuingia kwa maana sijakuzoea hivyo.
Aileen, ina maana ukaribu wangu mimi na wewe kipindi chote, jiongeze bwana. Yaani hukuona hata viashiria vya mimi kukupenda?
Hapana.
Wewe ni mtu mzima bwana, jiongeze. Yaani sio kila kitu paka mtu aseme. Nianze kuimba ngonjera, ona kupenda, sio hapana. Inafika wakati unajiongeza tu, unajua mimi nahitaji nini kwako. Hebu tuingie ndani mara moja tu.
Hapana, kwa kweli. Tupoke, ukiendelea na hiyo mada yako naondoka sasa hivi.
Tuingie ndani bwana kidogo tu.
Hapana, nimekwambia hiyo haiwezekani.
Aileen, wewe ni mtu mzima bwana.
Hapana, nimekwambia hapana, haiwezekani.
Nihurumie basi. Mbona unanifanyia hivyo?
Sasa nikuhurumie nini sasa hapo?
Mimi na wewe tumekuwa mabesti kitambo sana. Leo hii unashindwa hata kunisaidia kidogo.
Hapana, hiyo haiwezekani. Mimi naondoka.
Aileen. Aileen. Shit.
Mama, mama, mwanao nimekuja mama.
Ndoto yangu
Mama, ona mama, tangia mama ulivyofariki.
ilianza chini,
Mama, nimejikuta mama napoteza kabisa tumaini la kuishi. Nimetambua mama, bila wewe mama maisha si kitu mama.
hazitafika,
Kabisa mama, bila wewe mama maisha si kitu.
lakini moyo wangu haukukata tamaa.
Mama, nimemisi mama uwepo wako. Mama, uko popote ulipo mama, kama unanisikia mwanao mama.
Kila hatua ni mwanzo wa safari.
Mama, nakuomba mama.
Usiku nalala nikiota kesho njema, kujiandaa
Mama, nakuomba mama, basi uache nuru ya maisha, maana nishapoteza kabisa tumaini la kuishi mwanao. Tangia mama ulivyotuacha mama, najikuta taa zote mbele zimezima mama.
fundisha
Hivi mama, kwa nini mama uliondoka ukatuacha mama? Ona wakati naopitia mwanao, napitia wakati mgumu sana mama. Nimemisi mama uwepo wako mama, wakati upo mama ulindekeza mwanao, ulichoma vitumbua mwanao nikanywa chai. Ona mama, umeniacha sasa hivi mama, nimebaki mimi mwenyewe peke yangu mwanao. Mama, mama. Mama, mama, mama.
Nimepitia maumivu na changamoto nyingi, lakini imani imenifanya niendelee. Kila ninapoanguka nainuka tena, kwa sababu ndoto yangu ndiyo maisha yangu. Nawaambia wote msikate tamaa, Kila mtu ana siku yake ya kushinda. Endelea kupambana bila kuogopa. Mafanikio huja kwa mwenye subira. Ndoto yangu sitaiacha kamwe. Ndoto yangu ndiyo nguvu ya moyo. Ndoto yangu itanifikisha mbali. Leo ni mapambano, kesho ni ushindi. Hii ni hadithi ya kila anayepambana. Usiache kuamini ndoto yangu.
Jamani, nilichowaitia hapa, cha kwanza, naomba mnisikilize kwa makini. Cha kwanza, kodi ya mlipi kwa wakati. Cha pili, usafi wenu hafifu ndani ya nyumba yangu. Yaani haiwezekani mnaondoka asubuhi mnarudi usiku, hakuna cha usafi wala nini. Kuniacha ndani vyoo vinanuka siku mbili siku tatu, hiyo kwa upande wangu mimi hakuna. Cha tatu, naona mshaanza kumnyemelea kibenteni wangu, chibaba wangu. Hasa wewe mwana Isaya mchambia stili waya, kutwa humu ndani kupita na vikanga kimoko. Wewe hapo neni angalia wewe, na sio wewe tu, yaani wote mlishaifanya hii nyumba yangu kuwa dangulo au guest. Kila design ya mwanaume anaingia humu, si ndio eh? Hivi ikitokea humu ndani siku mmeniletea majambazi wakinibebea hizi TV zangu, redio na mafriji, mna uwezo wa kulipa? TV yenyewe Hisense inchi 56. Endapo mmeingiza hivyo viburushuti vyenu humu ndani, wakiiba, je, mna uwezo wa kulipa? Naongea na nyinyi.
Hivi unavyotuona tumenyamaza unachukuliaje kwa mfano? Yaani unaponiona hapa nimevurugwa na mambo yangu, ndio maana leo unaniona nimekaa kimya, nimekunyamazia.
Shoga yangu simalize yote. Maana naona amekazia hiyo mada ya kibenteni kibenteni. Huyo kibenteni wako hata nikimweka bondi siwezi nikachukua mkopo. Umesikia wewe mama mwenye nyumba? Maana naona unaongea sana afu mimi sio mshindaji wa nyumbani, mwenzako mtu wa out. Kila muda anatoka hela zinaruhusu. Umesikia? Kama unataka tuame sema tuame. Mimi vilago vyangu hivi hapa, begi langu hili hapa na dumu. Hata sina shida mtoto watu. Ah.
Jamani, shoga yangu Shamsa na Shu, huyo mwana nyumba acheni naye. Kama ameamua kutufukuza twendeni tuondoke. Mimi si mmoja tu napiga tunaondoka, tunapata nyumba kukaa. Acheni na hiyo kipipa akae hapa nyumba, sijui anakaa sijui anauza hiyo nyumba yenyewe, ana madeni labda mengi anataka kuuza, achane naye, si tuondoke zetu.
Yaani hapo Queen umeshasema. Wewe ninavyokujuaga na danga lako lile hapa tu, yaani hapa nyumba ya kupanga hatuwezi kukosa shoga yangu. Yaani hapa cha msingi tubebe virago vyetu tuondoke.
Hapo hapo nimeshasema kwanza, ondokeni. Mambo ya kipipa, mambo sijui nini, sio shida zangu. Virago vyenu hivi hapa, mabeseni ya kufulia na madumu ya kuwekea maji na hizi mabegi yenu ya nguo. Yaani siku zote wewe unayejiita Shamsa, ukitembea barabarani kwa ukisifiwa na wanaume kwa ni piskali. Leo hii na kibegi chako cha shangazi kaja. Hii shati nimeshasema muamke.
Mwanamke.
Kipi ambacho hamuelewi mpaka sasa hivi mmekalisha hapo? Ala.
Bana, haya. Ulitupokea vizuri kwa furaha ukatupangia chini. Leo hii unatufukuza sisi hivyo kama mbwa.
Sawa. Naitwa Shu.
Nimeshasema nendeni, yaani haijalishi muongee mtavyoongea, nyie nendeni. Nyumba sio nyanya kusema siku tatu inaoza. Nenda mwana kwenda, nendeni, sitaki kuwaona.
Tunaenda, tunaenda.
Nenda, yaani nendeni.
Viburushuti nyinyi.
Kwa sababu
Tena ngoja niwape na ufagio kabisa.
hata ufagio najua tumenunua bei gani?
Mkiwa kama mapiskali kila siku mnainamisha vigongo vyenu kufagia. Nendeni. Nenda, sitaki kuwaona bwana.
Yaani huyu mama wewe.
Bwana Isaya nyota mjafiri haya.
Bora tuondoke.
Nenda. Na nyumba gani ambayo mtayopata nyinyi ya kupanga?
Hadi
Wachafu, usafi wenyewe hamjui. Nenda. Nimemaliza nikiwa kama mama mwenye nyumba.
Kaa nyumba yako. Na utakaa na mijusi humo ndani.
Kaka, karibu tena.
Safi.
Safi.
Ui, vipi? Leo Jumatatu.
Fresh sio?
Mwenzio sina hata shilingi 100. Na leo ni siku ya rejesho. Unajua hapa sielewi.
Ndugu yangu. Mwenzio ndo nimejichanga changa hapa. Naenda kurejesha.
Usiniambie. Jamani, bora hata ukiwa na biashara hii ya shilingi 100 100, 200, 300 unapata chochote kitu. Mwenzio niliokaa kusubiria hela ya kuletewa. Unajua ni vigumu sana jamani. Na sielewi natoa wapi hata hela ya rejesho jamani.
Ni kweli.
Jana tumelala njaa na kausha damu unavyowajua, wakija kama huna hela wanabeba vitu vilivyomo ndani. Nitatoa nini jamani mimi?
Basi nimejichanga changa kidogo, lakini tutasaidiana hicho hicho tulichokipata.
Usiniambie. Na hapa sielewi dada mwenyewe hapa nimeondoka punde muda sio mrefu nyumbani. Na hisi muda sio mrefu atafika. Nitampatia nini kule nimekimbia. Akija hapa akanikuta. Shoga, huyu mtu hatajwi. Huyo namuona anakuja.
Anakuja.
Anakuja shoga yangu, mwenzio nisaidie chochote kitu.
Yani,
Nisiaibike shoga yangu, hujawahi kuniacha kwa lolote lile.
kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda, nitakusaidia chochote kitu, lakini usije ukachelewesha.
Kama unavyonijua shoga yangu, sijawahi kukuangusha. Mimi hapa hii siku ya leo kishaishi, nitapambana niwezavyo, nitakupa hela yako. Usikubali nikadhalilika mwenzio jamani.
Sawa shoga yangu, nitakusaidia.
Nisaidie.
Sawa.
Habari za sasa hivi?
Safi, kwema.
Salama.
Kwema.
Karibu.
Asante. Jamani, kama mnavyojua ndo nishapita hivyo, leo ni rejesho. Bora hata nilipokukuta dada yangu. Kwa hiyo unayo au tunaenda nyumbani?
Ndiyo ninayo, lakini ya wiki moja.
Dada, kumbuka na kudai rejesho la wiki moja. Kwa hiyo tusileteane masiara kwenye kazi.
Usijali dada yangu, hela yako nitakupatia kwa wakati.
Ndio hivyo sana, naomba ujitahidi sana.
Sawa.
Kwa hiyo na wewe dada wako ndani.
Kama unavyojua mimi sinaga mambo mengi, hela yako ipo tu.
Oh, sawa.
Haya.
Yani nikipata shida ninakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga, nikipata shida ninakwenda kwa mganga, nikipata matatizo ninaelekea kwa mganga.
Hodi hodi, fungula milango, hodi hodi, fungula milango. Naona kuna ugeni unakuja. Karibuni mtibiwe. Mimi ndo mganga Tupoke. Karibu. Sura ya kazi Tupoke, sura ya nje handsome boy Tupoke.
Lazima waisome namba.
Yani nikipata shida ninakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga, nikipata shida ninakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga.
Karibuni, karibuni kwa mganga Tupoke, karibuni. Karibuni.
Mganga, tumekuja tuna shida.
Kabla hamjafika hapa, shida yenu tayari nimeshajua. Mmekimbia kausha damu. Kweli ingewakausha na mngekauka kaukau.
Ndiyo mganga, ni kweli unachozungumza.
Hivi mganga kajuaje?
Mganga tupoke.
Na ndio maana akaitwa mganga ili atusaidie.
Sio mtelezo, kuna masharti ya kuyafanya. Mimi ni mtu wa kitu au chochote kitu, nadhani unanielewa. Naongea na wewe.
Ndiyo mganga,
Chochote kitu, chochote,
lakini sijakuelewa mganga, unamaanisha nini?
jiongeze. Hakuna mtelezo hapa, ni kujiongeza. Nadhani unanielewa ninavyosema ujiongeze. Huyu nitamfanya asiione nyumba yenu. Pia sahau kabisa, utakuwa mtelezo, mnateleza kabisa, ila jiongeze. Jiongeze, nadhani unanielewa. Jiongeze. Inatakiwa nikikupa hii kitu uongee na mizimu, ongea ukiwa na jazba, hasira ndani yake. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mganga.
Ndiyo mganga.
Kweni makini ninavyoongea. Ongea sasa na mizimu yangu. Ongea kwa sauti kubwa, mizimu ikuelewe.
Yeah, ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika, lakini moyo wangu haukukata tamaa.
Poke, ukiendelea na hiyo mada yako naondoka sasa hivi.
Tuingie ndani bwana kidogo tu.
Kila hatua mbele ni mwanzo wa safari mpya.
Hapana, nimekwambia hiyo haiwezekani.
Usiku nalala nikiota kesho njema, japo njia ngumu bado
Hapana, hiyo haiwezekani. Mi naondoka.
Aileen, Aileen,
ninasimama. Machozi yamenifundisha kuwa imara, nami nipo siku nitafika mbali sana.
Sitaki kabisa aje kwenye nyumba yetu, asahau kama anatudai, yaani asahau kabisa kama ana deni kwetu. Tayari mganga.
shika hivyo hivyo, tulia na mwenzio apate dozi hapa. Shika hiyo hapo, shika vizuri wewe. Sema shida yako.
Nataka asahau deni lake kabisa, maana hii kausha damu inatukausha kweli kweli.
Itatukausha kweli kweli. Mnakopa ili mkimbilie huku. Mara ya mwisho hiyo, mkirudia tena nitawaacha ili wakaushe. Leta hiyo.
Nikipata shida nakwenda kwa mganga,
Ondokeni. Majibu mtayapata ndani ya siku 7, lakini mkishapata majibu, wewe rudi uje ujiongeze.
nikipata matatizo naelekea kwa mganga, nikipata shida
Tumeelewana?
Ndiyo mganga.
Haya, ondokeni.
kwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga.
Eti kausha damu wanataka wasaidiwe, eti asije anyumba yetu asiione. Allah, kesho watakuja watu wenye simu za mikopo, nao pia watasema hivyo hivyo.
Kampuni ya watu credit isituone. Muda wa kazi umeisha, tupake spiriti.
Kijana mwenye mabalaa na mikosi ndani yake, huwezi kufanikiwa bila kuja kwa mganga Tupoke. Nipo chapu kama Masai. Tuonane kwenye kilinge changu kesho asubuhi.
Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Kila hatua mbele ni mwanzo wa safari mpya. Usiku nalala nikiota kesho njema, japo njia ngumu, bado ninasimama.